Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana nikujuze taarifa kubwa ambazo nimekusogezea kwa siku ya leo, mtazamaji Zoomer Online TV. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kuamua kusubscribe alafu ukaigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi unayo nafasi ya kuhakikisha kwamba unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele ili na wewe pia uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu zote za msingi, zile za kiburudani pamoja na za kimichezo ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapofika mezani kwetu. Karibu sana. Lakini pia unaweza ukaweka maoni yako kwako na mimi moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV nitakuwa nayasoma na pia kuyafanyia kazi yale maoni mbalimbali ambayo wadau wetu mbalimbali wamekuwa wakiyatuma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sana, na habari kubwa ambayo niko nayo kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na issue nzima ambayo imetangazwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuhusiana na kocha wake mkuu Robertihno. Hapa namzungumzia Mbrazili, ikiwa tayari amekwisha kufungashiwa virago vyake na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi mara baada ya kuweza kukamilika kwa dabi dhidi ya klabu ya Yanga ambapo timu hiyo ya Simba iliweza kupoteza kwa mabao 5-1, jambo ambalo limefanya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kukaa mezani na kuweza kujadili kuhusiana na kocha Robertihno, na tayari wamekwisha kutoa official taarifa ama taarifa maalumu ama taarifa ile ambayo imethibitishwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kwamba tayari klabu hiyo imeweza kuafikiana kwa makubaliano ya pande zote na kocha huyo mkuu raia huyu wa Brazil kuhusiana na kusitisha mkataba wake, hivyo hataendelea tena kuinoa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Badala yake tayari amekwisha kuaga rasmi na kuweza kuondoka katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi iliweza kufikia na makubaliano hayo na pande zote mbili, kwa maana ya kocha Robertihno mwenyewe, lakini na klabu hiyo pia ya kuweza kuvunja mkataba wake akiwa kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Roberto Oliveira, ama wengi wanapenda kumuita Robertihno, mzee huyu wa mpira ule wa objective, ambapo ni rasmi sasa ameweza kuagana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kufikiana makubaliano ya kuweza kusitisha mkataba wa kocha wa viungo, hapa namzungumzia Cornele, ambapo na yeye pia ni rasmi klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kumpa mkono wa buriani. Lakini pia klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kuwashukuru vyema makocha hao ambao tayari wamekwisha kuachana nao rasmi, na katika kipindi ambacho kocha mkuu anatafutwa ama kocha wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi anatafutwa, basi klabu hiyo itakuwa chini ya kocha Daniel Cadena ambaye atasaidiwa na Suleiman Matola. Na nikukumbushe tu, Matola aliwahi pia kuwa kocha msaidizi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na akaondoka, hatimaye ameweza kurejeshwa tena katika kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi kwa maana ya timu hii ya watu wazima mara baada ya kutoka kule kwa wale vijana wadogo ambao walikuwa akiwafundisha. Lakini pia mchakato wa kuweza kumtafuta kocha mpya kwa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi tayari umekwisha kuanza, ni rasmi sasa. Klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kuitoa taarifa hiyo. Hiyo sio kubwa sana kwa sababu tayari wadau mbalimbali wamekwisha kufahamiana ama wamekwisha kufahamu kuhusiana na taarifa hiyo kubwa ya kushtua ambayo imewashtua wengi, huku baadhi yao wakiwa na maoni mbalimbali, wengine wakishutumu kitendo hicho cha kocha huyo kuweza kuchukuliwa hatua hizo, lakini wengine pia wakipongeza, kila mmoja na la kwake, wengine wakieleza kwamba kocha huyo aliweza kupewa onyo mapema kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akiendesha klabu hiyo kwa maana ya kuweza kupanga kikosi chake, lakini pia namna ambavyo amekuwa akipata ushindi. Wengine pia wakimtetea na kueleza kwamba kocha Robertihno kwenye michezo yake yote hajapoteza zaidi ya mechi ya juzi ambayo aliweza kupoteza dhidi ya klabu ya Young Africans. Hivyo kila mmoja na maoni yake. Basi hilo ndo limepelekea wadau mbalimbali waweze kuzungumzia kuhusu ishu nzima ya uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo baadhi ya wadau mbalimbali wameweza kurusha mawe, wamesema wamerusha jiwe gizani, wakimlenga zaidi huyu mwenyekiti wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia mzee Mangungu Murtaza, ambapo inaelezwa kwamba mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wameweza kutoa muda Kiongozi huyo kuweza kuachia ngazi ama kuweza kujiuzulu katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi ili kuweza kupisha wengine ambao wanaweza kumudu kiti hicho na kuweza kufanya kazi ambayo inatukuka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni dhahiri shairi sasa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, baadhi yao wamesema hawatotokea katika mechi mbalimbali za klabu ya Wekundu wa Msimbazi mpaka pale watakapomuona Murtaza Mangungu, mwenyekiti huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ameweza kung'oka ama kujiuzulu kwenye nafasi yake hiyo ambayo anaitumikia kama mwenyekiti. Wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba uongozi mzima unafaa kuvunjwa ama unafaa kuondolewa ili kuweza kuwapisha wale ambao wana mapenzi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuweza kuitumikia klabu hiyo, huku wengine wakinyoosha vidole vyao kwa Try Again na wengine wakielezea tukio ambalo lilitokea wakati wa usajili ambapo Cesar Lobi Manzoki, mchezaji huyu ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Vipers na sasa yuko Dylan Pro ya pale nchini China, alivyoweza kuletwa kwenye kampeni za uchaguzi na viongozi hawa wakiahidi kwamba Cesar Lobi Manzoki ni miongoni mwa wachezaji ambao wangetua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini mpaka sasa msimu huu umekwisha kwenda sana, lakini Cesar Lobi Manzoki hajazungumzwa tena wala viongozi hawa hawajamzungumza tena, kwa maana ya kueleza kama bado wana mpango wa kumleta mchezaji huyu bora katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini wengine pia wameenda mbali zaidi na kumwambia Mo Dewji, mwekezaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, aweze kufanya maamuzi katika kuwatengua ama katika kuhakikisha kwamba wazee hawa ambao wanaitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambao wawili ndio wametajwa zaidi akiwemo Murtaza Mangungu pamoja na Try Again, basi wanaweza kuachia nafasi hiyo. Mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ndivyo ambavyo wameamua, na wengi wao wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali wakieleza kwamba kwa sasa kumtimua kocha sio suluhisho, bali suluhisho ni kubadilisha uongozi ambao unaitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Wengine wamefika mbali zaidi na kutengeneza posters mbalimbali wakizishare kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba hawaridhishwi na uongozi wa mwenyekiti wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, yani Mangungu. Lakini wengine pia wakieleza kwamba Robertihno alifanya makosa kwa kumweka Afiri benchi, jambo ambalo liliwafanya wadau mbalimbali waweze kuzungumzia, huku wengine wakieleza kwamba kocha huyo asingeweza kufika Disemba, zile sikukuu za Krismasi, na ndivyo ambavyo imeweza kuonekana baada ya kocha huyo kuweza kupewa mkono wa buriani. Kwa sasa shinikizo kubwa liko kwa mwenyekiti wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, na huenda lolote likatokea kwake kutokana na baadhi ya mashabiki kuanza mchakato huo wa kuweza kuhakikisha kwamba wanasambaza posta hizo ambazo zinaeleza kutokumkubali ama kutokumtaka mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Murtaza Mangungu. Taarifa zaidi nitaendelea kukuletea wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Hakikisha tu una subscribe alafu unaigusa alama kengele na unasalia papo hapo ili uweze kupata taarifa zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Aliyekuwa CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Barbara Gonzalez na mwenyewe aliweza kutweet baada ya gemu ya Simba na Yanga kuweza kukamilika na kueleza kwamba kikubwa ambacho kinaiumiza klabu hiyo ni mfumo ambao wako nao, hasa mfumo wa kiuongozi, ambapo aliweza kueleza akasema, na nukuu, alisema usaliti wa viongozi, kupewa pesa ndani ya klabu, kusajili na kula pesa kuna igharimu sana Simba Sports Club Tanzania. Aliweza kuwatagi hivyo, alafu akasema hayo sio matokeo mazuri. Mo Dewji jifumua mfumo mzima wa timu kuanzia management hadi wachezaji. Aliweza kuandika hivyo Barbara Gonzalez aliyewahi kuwa CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kabla ya Kajuna, ambapo pia alionekana mwanadada huyo kufanya vizuri katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, na sasa ameanza kuzungumza tena. Tuko na story kubwa sana kumuhusu Barbara Gonzalez na vile ambavyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi inasema juu yake. Basi hakikisha tu unaendelea kuifuatilia Zoomer Online TV na habari hizo zote sisi tutakusogezea kwa ukaribu zaidi. Asante sana wewe ule subscribe, uliyetuma comment ya kwako, na wewe ambao hujafanya hivyo, fanya hivyo basi ili uwe sehemu ya familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema na hakikisha unabaki salama.